Iyula Malaika Sekondari iliyopo Kingolwira Morogoro mjini ni shule ya bweni na kutwa ya wavulana na wasichana wa dini zote, kidato cha kwanza hadi cha sita. Inawatangazia nafasi za masomo kidato cha tano 2025 kwa tahasusi za HGK, HKL na HGL. Sifa za mwombaji ni ufaulu wa kuanzia daraja C katika masomo matatu na kuendelea. Kuhamia kidato cha kwanza na tatu mwaka 2025 kwa masomo ya science, sanaa na biashara. Usajili unafanyika kila siku za kazi saa 2 kamili asubuhi shuleni Iyula Malaika Sekondari. Ada inalipwa kwa awamu 4 tu kwa mwaka. Fomu za kujiunga zinapatikana shuleni Iyula Malaika Sekondari na kwa Dar es Salaam Msimbazi Center chumba namba 9. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0786 88 58 80, 0747 84 50 01 au 0716 30 18 83. Mlete mwanao Iyula Malaika kwa elimu bora na ya uhakika.
Jambo Entebbe, jambo Zanzibar. Air Tanzania inakuletea ruti mpya, yani Dar es Salaam moja kwa moja mpaka Entebbe, halafu Entebbe shwa mpaka Zanzibar, visiwa vya karafuu. Safari moja amazing, bei ni bomba kabisa. Dar to Entebbe ni kuanzia USD 159 tu. Entebbe to Zanzibar ni kuanzia USD 155 tu. Safiri kwa raha na uhakika kila Jumatatu, Ijumaa na Jumapili. Usikubali hadithi, pakua Air Tanzania app au tembelea www.airtanzania.co.tz na ukate tiketi yako leo. Kwa mawasiliano zaidi piga jumlisha 255 748 77 39 00. Air Tanzania, the wings of Kilimanjaro.
Hii ni Sky TV. Hujambo mtazamaji na karibu katika kutazama ulimwengu wa habari. Habari kuu siku huu.
Jeshi la polisi mkoani Dodoma linawashikilia watuhumiwa wanne kwa kosa la kumiliki silaha bila kibali. Katika habari za kimataifa, mwanaharakati wa Kenya anashikiliwa nchini Tanzania. Na katika habari za michezo, Simba kuwasili kesho Zanzibar kujiwinda na fainali ya kombe la shirikisho barani Afrika.
Karibu mtazamaji katika uchambuzi wa habari zetu kutoka hapa Sky TV. Jina langu ni Malyango Mugeta. Waziri Mkuu Mheshimiwa Kassim Majaliwa amewataka Watanzania kuendelea kutunza na kuhifadhi nyuki ili kuwa na taifa lenye uhakika wa chakula na uchumi ulio imara, kwa kuwa takriban asilimia 80 ya mimea ya chakula inayoonyeshwa hapa duniani huchavushwa na nyuki. Mindi Joseph ana undani wa taarifa ifuatayo.
Waziri Mkuu ameyasema hayo leo Jumanne Mei 20, 2025 wakati akifunga maadhimisho ya Siku ya Nyuki Duniani ambayo kitaifa amefanyika katika kiwanja cha Chinangali jijini Dodoma. Amesema Tanzania inazalisha tani 34,000 za asali. Kiwango hicho kinaiweka nchi katika ramani ya dunia kwa kuwa ya kwanza kwa nchi za Afrika Mashariki, nchi ya pili kwa Afrika na ya 14 duniani.
Takwimu zinaonyesha kwamba Tanzania ni miongoni mwa nchi chache zinazopata fursa na kunufaika kiuchumi na mdudu nyuki. Kwa hiyo Mheshimiwa Waziri na wageni waalikwa na wadau wote, sekta hii naweza kusema kwamba inaendelea kuleta mchango mkubwa kwenye uhifadhi, lakini na pato la kaya moja moja inayoshiriki, vile vile uchumi wa kitaifa.
Sekta ya ufugaji nyuki inakadiriwa kuajiri takriban watu milioni 12, milioni 2. Ajira hizi zimegawanyika katika maeneo mbalimbali kama vile wafugaji nyuki, wachakataji, waongezaji thamani ya mazao yenyewe, watengenezaji wa mizinga. Leo nimeona pale mtu anashona nguo za kwenda kurinia asali. Hawa ndio wale ambao wanapelekea sekta hii kuwa yenye manufaa zaidi, pamoja na wafanyabiashara wenyewe mazao na masoko mbalimbali. Leo Tanzania imemudu kuingia kwenye masoko ya duniani. Tuna masoko ya China, tuna soko la Ujerumani, lakini sasa hivi tuna soko la Uingereza. Tumekuta Swahili Honey wanapeleka Uingereza, na bado kwenye nchi za Afrika tunaendelea kupeleka soko bidhaa zetu na kupata soko. Ndugu wananchi, mchango wa sekta hii kwenye pato la kaya taifa limeendelea kuongeza kupitia mauzo ya asali na nta nje ya nchi, na kwa kipindi cha hivi karibuni kumekuwa na ongezeko la kiwango cha asali kutoka Tanzania kilichouzwa kwenye masoko mbalimbali. Kiwango cha asali nacho kinauzwa nje ya nchi nako pia kimeongezeka mpaka tani 431 kwa sasa kufikia mwezi Machi. Na sasa hivi tumeweza kuongeza mazao ya nta ambayo pia na yenyewe tunauza nje ya nchi. Soko hili ni kubwa na uhitaji ni mkubwa, na Watanzania lazima tuondoke hapa tukiwa tumeamua kwamba tunakwenda kuingia kwenye soko, kwenye sekta ya asali na nyuki na asali, ili tupate mazao yake, twende kwenye masoko ambayo yanadai kutaka bidhaa zaidi.
Kwa upande wake, Waziri wa Maliasili na Utalii Balozi Dr. Pindi Chana amesema pamoja na kutambua umuhimu na mchango wa mdudu nyuki, siku hiyo inatoa nafasi kwa wananchi mbalimbali kujifunza na kutambua fursa zilizopo kwenye sekta hiyo ya ufugaji wa nyuki.
Kwa kutambua umuhimu wa mdudu nyuki na kwa kutambua nafasi ya Tanzania katika maendeleo ya ufugaji nyuki duniani, Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania leo hii tunaungana na mataifa yote mengine duniani kuadhimisha siku hii ya nyuki. Siku ya nyuki oye!
Naye Waziri Mkuu mstaafu Mizengo Pinda amesema amefurahishwa na mabadiliko makubwa yaliyofikiwa katika tasnia ya nyuki inayowezesha kuchangia asali na vifungashio, jambo ambalo limeifanya asali kutoka Tanzania kufanya vizuri kwenye masoko ya kimataifa na hivyo kuchangia katika uchumi.
Lakini mimi nisisitize tu kwamba tuendelee kumuona mdudu huyu kwamba ni mdudu rafiki. Wamegusia baadhi ya mazao na ni kiasi kikubwa sana, hatungekuwa tunapata matokeo yake bila mdudu huyu. Tuna wadudu wengi, wako vipepeo, wako nani, lakini nyuki peke yake kazi ya kuchagua baadhi ya bidhaa zetu hizi ni zaidi ya asilimia 85, mdudu mmoja.
Asante Mindi Joseph kwa taarifa hiyo. Serikali imeendelea na mkakati wa ujenzi wa madaraja matatu kwenye maeneo korofi yaliyokuwa yakileta shida na kuweza kuhatarisha usalama wa wananchi pindi yanapotumika na kusababisha ajali za mara kwa mara. Amina Ngahewa kutoka Arusha ana undani wa taarifa ifuatayo.
Akiwa katika ziara ya ukaguzi wa ujenzi wa miradi hiyo katika eneo la King'ori lilipo daraja moja ambalo ni kiunganishi kati ya barabara ya Arusha na Kilimanjaro, mkuu wa mkoa wa Arusha Paul Makonda amesema kuwa serikali imeelekeza zaidi ya shilingi bilioni 11 ili kufanikisha mpango huo utakaosaidia kumaliza kero ya barabara hiyo kufungwa mara kwa mara kutokana na magari kusombwa na maji nyakati za mvua.
Tunahakika kwamba barabara yetu ya Arusha Kilimanjaro haitafungwa kwa sababu ya mvua. Tunahakika barabara yetu ya Arusha Kilimanjaro haitapoteza tena maisha kutokana na mvua kunyesha kubwa na wananchi kuchukuliwa na maji, bali wananchi watafanya kazi masaa yote na shughuli za kiuchumi zitaendelea. Rai yetu tu sisi kwa watumiaji wa barabara, wakiwepo na watu wanaosafisha mizigo, ni kuhakikisha kwamba wanaendelea kufuata taratibu, kanuni na sheria za barabarani.
Naye mhandisi Leonard Masawe ambaye ndiye meneja wa wakala wa barabara TANROADS mkoa wa Arusha anabainisha hali ya barabara hiyo nyakati za mvua.
Imekwenda kupunguza sasa kero kubwa ya barabara hii. Kama tunavyokumbuka kuwa zikinyesha ilikuwa ina lazimu barabara kupitika kwa masaa 4 mpaka 6, Lakini pia eneo hilo la King'ori liliwahi kusababisha kusombwa kwa noa na kuleta maafa ya zaidi ya watu wanne.
Wakiwa katika eneo hilo, baadhi ya wananchi ambao wamepata fursa kushiriki katika ujenzi wa miradi hiyo wanabainisha namna kazi hiyo inavyobadilisha maisha yao.
Tokea huu mradi uanze ni yani unasaidia vijana wengi sana unasaidia. Kwa mfano mimi hapa nilifanikiwa kununua pikipiki yangu. Kuna kijana mwingine kule anatumia ile pikipiki kama mtaji. Na mimi natumia kama mtaji pia, nasaidia nyumbani mahitaji muhimu, na mimi naweza kuendesha maisha yangu.
Huu mradi umenisaidia sana sababu nikiangalia kabla sijapata nafasi ya kuingia kwenye hii kazi, uchumi ulikuwa bado umeyumba sana. Kwa hiyo baada ya kupata hii hela nimeweza kuwekeza kwenye mifugo na mashamba na shamba la kahawa brother yangu.
Nikiripoti kutoka mkoani Arusha, mimi ni Amina Ngahewa wa Sky TV.
Asante Amina Ngahewa kutoka jijini Arusha kwa taarifa hiyo. Mtazamaji, unatazama Ulimwengu wa Habari kutoka hapa Sky TV, na habari kuu usiku huu, jeshi la polisi mkoani Dodoma linaoshikilia watuhumiwa wanne kwa tuhuma za kosa la kumiliki silaha bila kibali. Na katika habari za kimataifa, mwanaharakati wa Kenya anashikiliwa nchini Tanzania. Katika habari za michezo, Simba kuwasili kesho Zanzibar na kuwinda na fainali ya kombe la shirikisho barani Afrika. Baadhi ya vikundi vilivyokosa mikopo mkoani Geita vimeandamana hadi ofisi ya kata ya Kalangalala na baadaye ofisi ya mkuu wa wilaya kwa ajili ya kuomba ufafanuzi wa kwa nini wameanguliwa kupata mikopo hiyo. Michael Bundala ana undani wa taarifa ifuatayo.
Vikundi hivyo vilivyoomba ufafanuzi vimefika katika ofisi ya kata ya Kalangalala na baadaye ofisi ya mkuu wa wilaya ya Geita, hii ikiwa ni baada ya kuenguliwa katika mikopo hiyo iliyotolewa hivi karibuni na manispaa ya Geita, huku vikilalamikia kujibiwa kuwa viliomba mkopo kwa kuchelewa.
Sisi hapa tuliitwa kwamba tulitumiwa message aje mwenyekiti wa kikundi au katibu. Umeona? Wakaita mtu mmoja mmoja, walijua tu wangetuita wote hapa ingekuwa ni vurugu mechi. Wakatuita mtu mmoja mmoja katika kikundi. Umeona? Tumekuja hapa tunafika ndio wanatupa hizi barua. Unaona? Kiasi kwamba yani kiukweli zimetukera, zimetuumiza, na haya mambo ndio yanafanya mpaka serikali hii ya CCM inaonekana kama haifanyi kazi, wakati kazi inafanya, kumbe watendaji walioko huku chini ndio wabovu.
Tulikuwa ndani ya kati sisi mpaka tunakaa kwenye vikao, kila sehemu unapokaa mnaambia jamani wanawake mjikwamue, jamani wanawake kuna mikopo. Sasa leo hii sisi tumefanya hii deadline ilikuwa tarehe 17 walituambia mwezi wa pili. Umeona? Ndio ilikuwa deadline. Mwisho wa siku sisi tulikuwa on time kabisa.
Tujifunze kwamba tupo ofisini kwa ajili ya kuhudumia wananchi. Kwa kweli mkopo hii imekuwa ni kimbilio, hususan kama mimi tasnia yangu ninayoongoza ya madereva wa bajaji manispaa ya Geita na takriban vijana zaidi ya 1000, na walio wengi wanapitia mikopo kandamizi. Wanapopata haka kafursa wanakimbilia huko, maana ni mkopo ambao hauna riba. Kwa hiyo wakiboresha na tukawa na mazingira mazuri, tunaweza tukaondokana na changamoto kama hizi. Kingine ambacho cha mwisho naweza nikashauri kwa serikali na hata kwa watendaji wa chini, hii mikopo kuna baadhi ya vikundi tangu dirisha limefunguliwa wanakopaga tu mpaka leo.
Vikundi hivyo vya kata ya Kalangalala vilivyokuwa vikiwakilishwa na viongozi wake wakati vikilalamikia kukosa mikopo hiyo, diwani wa kata hiyo Prudence Temba ameweza kuzungumza navyo na kueleza kuwa viongozi wa halmashauri amewasiliana nao kwa ajili ya kuvisikiliza.
Ili itakapofunguliwa tena dirisha la kupewa tena wengine, nyie mwa wa kwanza. Wakitokea tena dirisha lingine la tatu, basi watakaoomba wapya na wao wafuate. Iwe kama tunafuata FIFO. Kwa hiyo wamesema wanakuja ili wawape maelezo mazuri. Na mimi nikasema ili asije akaonekana ni maneno ya diwani. Njoni nyinyi sasa maafisa maendeleo wa halmashauri, mje muwape wanajamii wetu wanaohitaji huu mkopo maelezo hayo mnayonieleza mimi, na waridhie na waone kwamba watafanya nini. Kama mtaandikwa majina wote yakae ofisini kwa afisa maendeleo wetu wa kata, ili kitakapofunguliwa nyinyi muito wa kwanza, basi itakuwa nalo ni jambo jema.
Malalamiko ya wanavikundi hao kwa kuwa yameanzia ofisi ya kata ya Kalangalala majira ya saa 3 asubuhi yamepelekwa ofisi ya mkuu wa wilaya ya Geita na kukawa na mazungumzo kati ya wawakilishi watano wa vikundi hivyo na ofisi ya mkuu wa wilaya ikiwakilishwa na katibu tawala Bi Lucy Beda na baadaye mkuu wa idara ya maendeleo ya jamii Robert Sungura akiingia katika kikao hicho akiwa na wataalamu wa idara hiyo, lakini pia mkuu wa wilaya Hashim Komba akaungana na kikao hicho na dakika chache wakatoka nje na kutoa ufafanuzi kupitia kwa mkuu wa idara ya maendeleo ya jamii.
Fikiri kwamba eti kuna faili zimerudishwa kwamba sisi tumeondolewa. Hakuna mwananchi ambaye amekosa fursa ya kupata mikopo, ila katika awamu hii amekutwa na dosari za kuwezesha kwamba kupata mkopo. Dosari hizo azirekebishe, dirisha linalofuata azirekebishe, aziweke katika mtazamo wa kuweza kupata mkopo. Licha ya hivyo, ndugu zangu, wilaya ina maelekezo. Miradi inayoombewa na vikundi vya vijana, wanawake na watu wenye ulemavu, tunataka miradi hiyo yenye tija. Kuna viwango vimewekwa na serikali. Vikundi vikubwa vinaruhusiwa kukopa hadi milioni 150. Vikundi vya kati vinatakiwa kuomba mwisho milioni 49, lakini kuna vikundi vingine bila kuacha vyenye shughuli ndogo ndogo navyo vinaruhusiwa kuomba, ambao ndio hiyo mtu anaomba milioni 5, milioni 7, milioni 8. Mimi niwase vijana tuje na mawazo chanya makubwa. Hata kama wilaya tukitoa vikundi 10 kwa awamu moja, si ndivyo? Ni bora wao watu 10, vikundi 10 vikasaidia vikundi 100.
Malalamiko hayo yamekuja ikiwa ni siku chache tu baada ya manispaa ya Geita kutangaza kutoa mikopo ya zaidi ya bilioni 1 katika vikundi 100 vyenye wanachama 503, lakini kupitia taarifa iliyotolewa na idara ya maendeleo ya jamii katika sakata hilo, muda si mrefu dirisha la kuomba mikopo litafunguliwa na wanakikundi hao watapewa kipaumbele. Kutoka hapa katika manispaa ya Geita mkoani Geita, Michael Francis Bundala, Sky TV.
Jambo Entebbe, jambo Zanzibar. Air Tanzania inakuletea ruti mpya, yani Dar es Salaam moja kwa moja mpaka Entebbe, halafu Entebbe shwa mpaka Zanzibar, visiwa vya karafuu. Safari moja amazing, bei ni bomba kabisa. Dar to Entebbe ni kuanzia USD 159 tu. Entebbe to Zanzibar ni kuanzia USD 155 tu. Safiri kwa raha na uhakika kila Jumatatu, Ijumaa na Jumapili. Usikubali hadithi, pakua Air Tanzania app au tembelea www.airtanzania.co.tz na ukate tiketi yako leo. Kwa mawasiliano zaidi piga jumlisha 255 748 77 39 00. Air Tanzania, the wings of Kilimanjaro.
Na utazama Sky TV na huu ni ulimwengu wa habari. Vijana mkoani Mbeya wametakiwa kuachana na dhana ya kusubiri kuajiriwa na badala yake kutumia fursa mbalimbali zitakazowezesha kujiajiri na kupata mikopo itakayotolewa na halmashauri ya jiji. Taarifa ya Upendo Kibetile kutoka jijini Mbeya inafafanua zaidi.
Kaimu Mkurugenzi wa Halmashauri ya Jiji la Mbeya ni Mwandaeli Daniel amesema hayo katika kongamano la vijana lililofanyika jijini Mbeya, ambapo amewasihi vijana kutumia mikopo wakiwa na lengo maalum la kubadilisha maisha yao.
Niendelee tu kuwasihi katika mapambano hayo. Kuna wale wengine mnapata mikopo, muangalie mnachofanya, malengo ya mikopo yenu mnayopewa na halmashauri au na taasisi mbalimbali za mikopo, ili muweze kubadilisha maisha yenu. Lakini labda kama kuna wanachuo hapa, mkitoka hapo mkimaliza chuo, Sio mwisho mmekosa ajira, mmefundishwa namna za ujasiriamali, namna mbalimbali za kujifanikisha maisha kiuchumi. Katumieni mbinu hizo. Ajira zinaweza zikawa ni ngumu kupatikana, lakini unaweza ukajiajiri na ukaweza kujitegemea.
Afisa maendeleo ya jamii jijini hapo Lita Joakim amesema lengo lao ni kuwafikia vijana zaidi ya 1000 huku akitoa mada mbalimbali walizowasilishwa.
Lengo letu sisi ni kufikia vijana walau 1000 na zaidi, na tumeweza kuona ndani kongamano lina vijana wengi, mwitikio umekuwa mkubwa, na tunatoa mada pia ambazo tunahusianisha na uchaguzi wa mwaka 2025 kwa sababu tunafahamu huu ni mwaka wa uchaguzi, uchaguzi mkuu. Kwa hiyo tunajaribu pia kuwajenga vijana katika dhima nzima ya uzalendo kwa taifa, namna ya kuendea uchaguzi.
Kwa upande wao, wataalamu wa masuala ya uchumi katika kongamano hilo wameeleza changamoto mbalimbali zinazowakumba baadhi ya vijana kutofikia malengo.
Changamoto kubwa ni uthubutu. Vijana wengi huwa hawana uthubutu, na changamoto nyingine ni kukata tamaa. Vijana wengi wepesi kukata tamaa, kwa akiingia kwenye biashara yoyote akipata hasara kidogo, basi anakata tamaa, anajaribu kwingine, anakata tamaa. Ndipo hiyo inapelekea hata vijana wengi wanaenda maeneo mbalimbali, kikubwa kutafuta fursa na kukata tamaa, hawabaki kwenye shughuli moja. Kwa hiyo kupitia haya mafunzo tunaamini sasa watajua namna gani ya kuweza kumudu changamoto zilizopo na kutumia fursa zilizopo katika jiji la Mbeya.
Mkoa, katika ngazi za majimbo, tuna hadi wabunge vijana ambao wanapata nafasi katika nchi yetu. Kwa hiyo unaweza ukatizama ni jinsi gani wewe kama ukijielewa na kujitambua na ukajisimamia unaweza kuwa kiongozi mzuri. Hatuwezi kuzungumzia kwamba uongozi ni umri, inaweza ikawa inasaidia kwenye experience, lakini vile vile inawezekana unaongoza nani.
Nikiripoti kutoka jijini Mbeya, Upendo Kibetile.
Asante Upendo Kibetile kwa taarifa hiyo. Mamlaka ya maji safi na usafi wa mazingira katika jiji la Arusha imewataka wanawake kushiriki katika kutoa taarifa za watu ambao wanahusika na kuhujumu miundombinu ya maji kwa kujiunganishia huduma hiyo na kusababisha wananchi kukosa huduma hiyo. Taarifa ya Amina Ngahewa kutoka jijini Arusha inasomwa studio na Tatu Habib.
Wito umetolewa katika mafunzo kwa wanawake wa mamlaka hiyo. Mafunzo yaliyotolewa na baadhi ya wataalamu kutoka Mamlaka ya Maji Safi na Usafi wa Mazingira Jiji la Arusha, wakilenga kutoa elimu ya namna sekta hiyo inavyogusa maisha ya jamii na athari zake kwa wanawake na watoto.
Tuna changamoto kubwa kwa sasa ya wizi wa maji ambako wizi wa mita, lakini pia tuna changamoto ya upotevu wa maji. Tuna imani kwamba tutakapokuwa tumewaelimisha na wakaelimika wanawake hawa wa AUSA, performance yetu sisi mamlaka ya maji itaongezeka kutokana na umoja wao, mshikamano wao, lakini na ushawishi wao.
Tumewaelimisha hawa ili wakawe mabalozi kwenye maeneo wanaoishi, kwa sababu kwa sehemu kubwa wana shughuli nyingi za maji. Wanawake ndio wanaofua, wanaopika, wanalea watoto, wanaosha watoto.
Nao baadhi ya wataalamu katika mafunzo hayo wanasema ili kufikia katika usawa unatazamiwa ni muhimu sekta hiyo kupewa msukumo wa kutosha kulinda rasilimali zilizopo, huku wanawake walioshiriki katika mafunzo hayo wanaeleza namna sekta hiyo ilivyo muhimu katika kukuza usawa.
Huduma hii inawaathiri pia wanawake wanapokuwa hawapati huduma ya maji. Bado kuna maeneo yana changamoto ya maji tunaelewa, lakini kwa upande wao tulikuwa tunawatengeneza ni jinsi gani watawasiliana wateja wao, watatoa huduma bora wao kama wanawake wajitengeneze vipi, na tumeenda mbali zaidi, tukajadili mpaka mawasiliano kwenye malezi, kwenye ndoa yao, wanapotoa huduma jinsi gani wasimame kama sehemu ya familia zao, na wanapotoa huduma hasa kwenye communication skills.
Msingi ni kwamba hatuwezi tukafikia kwenye usawa tunaotizamia kufika kama sekta ya maji hatutaipa msukumo wa kutosha ili iweze kutuwezesha kufikia kwenye usawa wa kijinsia ambao tunatamani Tanzania tufike.
Usawa wa kijinsia katika sekta ya maji ni muhimu sana ili kila mmoja katika jamii kujua kwamba anapaswa kufanya nini ili kunufaika na huduma tunayoitoa.
Tatu Habibu, Sky TV.
Asante Tatu Habibu kwa taarifa hiyo. Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kinaendelea kukumbwa na mtikisiko mkubwa wa kisiasa huku wanachama wake wakiendelea kujiondoa kwa wingi katika maeneo mbalimbali hapa nchini. John Kiango kutoka mkoani Songwe ana undani wa taarifa hii.
Mkoa wa Songwe, jumla ya wanachama 24 wa chama hicho wamejiondoa rasmi wakiongozwa na mjumbe wa baraza kuu Bi Happiness Kulabya. Akizungumza kwa niaba ya wenzake, Bi Happiness Kulabya amesema kuwa sababu kubwa za kujiondoa kwao ni kuenea kwa siasa za chuki, makundi na ukosefu wa thamani kwa wanachama waliokuwa wakimuunga mkono aliyekuwa mwenyekiti wa chama hicho Mheshimiwa Freeman Mbowe.
Na mnaona yanayoendelea. Mimi kimsingi nilikuwa namuunga mkono aliyekuwa mwenyekiti Freeman Mbowe, na kimsingi jopo lote hili tulikuwa tunamuunga mkono Freeman Mbowe, lakini baada ya Freeman Mbowe kutopata kura za kutosha, ambazo kura hizo zilimwezesha mheshimiwa mwenyekiti taifa Lissu, kwa hali ya sasa hivi inayoendelea kwenye chama chetu, sio, imekuwa ni siasa za chuki, ni siasa za makundi, kwa maana kwamba sisi tuliokuwa tunamuunga mkono mheshimiwa mwenyekiti Mbowe kwa sasa hatuna thamani yoyote ndani ya Chadema, na kuitwa majina mengi, kuitwa G55, kuitwa CCM. Kwa hali hiyo kuonekana kwamba unakosa imani. Sasa kama mtu umekosa imani na chama, kuna haja ya kuendelea kuwa mwanachama wa Chadema?
Nini kinanifanya niondoke ndani ya Chadema? Ndani ya Chadema, chama hiki kimejengwa kwenye misingi ya nidhamu mno. Mwenyekiti Freeman Mbowe aliyepita alitufundisha ndani ya chama chetu nidhamu kubwa, kumheshimu kila mwanachama wa Chadema. Tunapoingia kwenye uchaguzi, kila mtu anajua kilichotokea. Kumekuwa na matusi mengi, maneno mabaya, kuchafuana sana. Misingi ya Chadema inapotea, na tumaini la watu lilikuwa ndani ya Chadema.
Hatua hii imezidi kuibua maswali kuhusu mustakabali wa Chadema. Nikiripoti kutoka mkoa wa Songwe, mimi John Kiango.
Asante kwa taarifa hiyo. Jeshi la polisi mkoani Dodoma linawashikilia watuhumiwa wanne kwa kosa la kumiliki silaha bila kibali. Virginia Paul ana undani wa taarifa ifuatayo.
Akizungumza na wanahabari Mei 20 mwaka huu, kamanda wa polisi jijini Dodoma ASP George Katabazi amesema katika msako huo pia waliwakamata watuhumiwa wawili wakiwa na mafuta aina ya diesel yenye ujazo wa lita 2420.
Jeshi la Polisi mkoa wa Dodoma linawashikilia watuhumiwa wanne kwa tuhuma za kumiliki silaha kinyume cha sheria, kwamba mnamo tarehe 17 mwezi wa 5 mwaka 2025 majira ya saa 11 za jioni katika eneo la Kikuyu Mission lilopo katika jiji la Dodoma, jeshi la polisi liliwashikilia watuhumiwa, liliwakamata watuhumiwa wawili wakiwa na silaha aina ya pistol yenye magazini ambapo ilikuwa ina silaha risasi 13 ya kinyume cha sheria. Pia tarehe 19 mwezi wa 5 mwaka 2025 majira ya jioni saa 11 za jioni katika mtaa wa Lukole uliopo wilaya ya Mpwapwa mkoa wa Dodoma tuliwakamata watuhumiwa wengine wawili wakiwa na silaha silaha ambayo imetengenezwa kwa kienyeji inayotumia Risasi za shotgun pamoja na risasi hizo, risasi za shotgun 4 kinyume cha sheria, kwamba ni mafuta ya wizi.
Hata hivyo, Kamanda Katabazi amebainisha kuwa jeshi hilo linaendelea na operation kwenye maeneo mbalimbali jijini Dodoma, ambapo mpaka sasa ilifanikiwa kukamata vifaa mbalimbali vya uhalifu.
Vilevile jeshi la polisi tumefanikiwa kuwakamata watuhumiwa 57. Hawa watuhumiwa 57 kwa tuhuma za makosa ya wizi na uvunjaji pamoja na kuwa na vifaa vya kuvunjia au vya kufanyia uhalifu. Watuhumiwa 30 wamefikishwa mahakamani, lakini watuhumiwa 27. Mali tulizowakuta nazo ambazo ni za wizi ni TV 6 pamoja na redio 7.
Virginia Paul, Sky TV.
Na mtazamaji, asante sana kwa taarifa hiyo Virginia Paul. Na mtazamaji, sasa tunapata mapumziko mafupi na tukirejea tutaangazia katika habari za biashara na uchumi, ambapo hapo tutaungana na Godlines Gaspar.
Jambo Entebbe, Jambo Zanzibar. Air Tanzania inakuletea ruti mpya, yani Dar es Salaam moja kwa moja mpaka Entebbe, halafu Entebbe shwa mpaka Zanzibar, visiwa vya karafuu. Safari moja amazing, bei ni bomba kabisa. Dar to Entebbe ni kuanzia USD 159 tu. Entebbe to Zanzibar ni kuanzia USD 155 tu. Safiri kwa raha na uhakika kila Jumatatu, Ijumaa na Jumapili. Usikubali hadithi, pakua Air Tanzania app au tembelea www.airtanzania.co.tz na ukate tiketi yako leo. Kwa mawasiliano zaidi piga jumlisha 255 748 77 39 00. Air Tanzania, the wings of Kilimanjaro.
Karibu katika habari za biashara na uchumi. Jina langu ni Godlines Gaspar. Umoja wa wanawake wa machinga jijini Dodoma, UWAMADO, wamesema mara baada ya uzinduzi kufanyika Mei 12, 2025, wanayo mikakati ya kutengeneza sakosi na kuhimiza wanawake kutumia nishati safi katika kumkomboa mwanamke mfanyabiashara. Hayo yamesemwa leo na mwenyekiti wa umoja huo Bi Fatuma Juma alipokuwa akizungumza na Sky TV na kueleza kuwa katika uzinduzi ule wafanyabiashara wanawake ambao walikuwa bado hawajajiunga wamehamasika na idadi imeongezeka kulingana na mapokeo ambayo wameyaona baada ya uzinduzi kufanyika.
Baada ya kufanya uzinduzi wetu ule Umoja wa Wanawake Soko la Machinga, mipango mikakati yetu tulionayo kwa sasa ni kutengeneza sakosi yetu ambayo tutajishughulisha nao sisi wanawake wa soko la Machinga wa Umoja wa UWAMADO, na mipango mikakati mingine tulionayo, tuko saizi kwenye maandalizi ya kongamano la kuhimiza wakina mama wote kuhusiana na matumizi safi ya nishati safi. Yani tuko bega kwa bega na mama yetu Samia kama jinsi anavyosapoti watu kutumia nishati safi, nasi pia tuko kwenye mipango mikakati hiyo ya maandalizi ya kongamano hilo. Mapokeo ni makubwa sana kuliko kama tulivyotarajia, kwa sababu wamama wa soko letu tuseme wana historia ya kitu kimoja, wanazembea kitu, ila baada ya uzinduzi ule mapokeo yamekuwa ni makubwa sana.
Yaani asilimia kubwa wanataka kujiunga na umoja wetu huu. Pia mpaka tumekutana tunapata na watu wengine walioko nje ya soko nao wamehamasika kupitia umoja wetu, nao wanatamani kujiunga na sisi. Kwa hiyo issue ya mapokeo kwa wanachama wapya kuhusia kujiunga na umoja ni makubwa sana. Maana toka tumemaliza uzinduzi, mweka hazina yuko busy na kupokea wana umoja wengine wapya. Rai wangu au wito wangu kwa mama ambao bado wako nyuma, hawana munkari wakuwa kwenye mapambano ya umoja wa wanawake, nawaambia jamani, saizi wanawake sisi ni nguvu moja, ni jeshi kubwa, hakuna kulala. Mpaka tumeamua kuunda umoja huu ni kwamba tunataka tujikamue kiuchumi, tufike sehemu ambayo tukisimama sisi wanawake wa umoja wa soko la Machinga tuna kitu chetu hiki hapa kinaonekana. Na tumeamua kufanya hivi kutokana tuna zile kausha damu zinatumiza sana wamama. Sasa ili tuweze kusimama ni lazima sisi tushikamane sisi kwa sisi ili tuweze kufanikisha mpango wetu wa kuwa na SACCOS. Kwa hiyo mimi nawashauri wakina mama wote, hata wale ambao wanasikiliza maneno ya chini chini, ninawashauri waache kusikiliza habari hizo, waje wajiunge kwenye umoja wa wanawake wa soko la Machinga. Jamani, tuko moto, yani hatupoi wala hatuboi, tunatoa vitu tunaweka vitu.
Kwa upande wake, mjumbe wa wafanyabiashara hao Bi Neema Rhodes amesema kuwa wanawake hawatakiwi kukaa nyuma na kuwahimiza kufanya vitu vinavyoleta maendeleo na kuleta heshima katika jamii.
Wito wangu ni kwamba wanawake wazidi kuja kwa sababu wanawake ni jeshi kubwa sana, na mwanamke asikae nyuma, kwa sababu sasa hivi hata rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan ni mwanamke na ni kiongozi bora. Tunatakiwa tusonge mbele na tufanye yale yanayotuhusu wanawake kama wanawake. Usitegemee support ya mwanaume nyumbani kusema nategemea nipewe shilingi 10, nipewe shilingi 500 ili niweze kusurvive kama mwanamke. Toka, pambana kama mwanamke, pale heshima mwanamke inakuwepo.
Naye mfanyabiashara wa kawaida katika soko la Machinga Bi Agra Mwanjila ameelezea hisia zake kwa kuwashukuru umoja huo kwa kuwa SACCOS itakayoanzishwa itawasaidia katika kupata mikopo isiyoumiza kama ile ya kausha damu na kuwawezesha kutatua shida ndogo ndogo.
Kwa kweli tunamshukuru Mungu kwa huu umoja wetu, kwa sababu kwanza kabisa tumeanza na mikakati ya kushikamana sisi kama wanachama kwa pamoja, na pia kauli mbiu yetu kubwa tunasema ni haki sawa na kusaidiana kwa wamama wote. Na lingine tunatarajia kuwa na sakosi yetu ambayo itatusaidia kwa ajili ya mikopo, tuondoke huko kwenye mikopo ya vikundi kwa sababu ilikuwa inasumbua. Kwa hiyo sasa hivi tunatarajia kuwa na sakosi yetu ambayo itatusaidia sisi kama wamama, tukiwa na shida zetu ndogo ndogo mbalimbali tutakuwa tumetatua.
Na sasa tutazame viwango vya fedha kutoka Benki Kuu ya Tanzania BOT. Na huu ndio mwisho wa habari za biashara na uchumi. Mimi
Asante sana Godliness Gaspar katika habari za uchumi na biashara. Mtazamaji wa Sky TV, kama ndio kwanza unaungana nasi, basi tunatazama ulimwengu habari, na kwa sasa tunaungana na Pius Jayunga katika habari za kimataifa, ambapo hupo kubwa zaidi ni mwanaharakati wa Kenya anashikiliwa nchini Tanzania.
Habari za kimataifa.
Habari za kimataifa, tunaanza na taarifa ifuatayo. Mwanaharakati mashuhuri wa Kenya Boniface Mwangi bado anaendelea kushikiliwa na jeshi la polisi nchini Tanzania. Mwangi alikuwa miongoni mwa wanaharakati wengine wa Afrika Mashariki waliosafiri kuja Tanzania siku ya Jumatatu kwa ajili ya kuhudhuria kesi ya uhaini ya kiongozi wa upinzani Tundu Lissu katika kuonyesha mshikamano wa kiongozi huyo. Mke wa Mwangi, Njeri, ameliambia shirika la habari la Ufaransa AFP kuwa hajafanikiwa kuwasiliana na mumewe tangu alipokamatwa. Njeri amesema amearifiwa kuwa wanasubiri serikali ya Tanzania kushauriana na kuamua kama imfungulie mashtaka au kumfukuza nchini humo. Mwangi alikamatwa katika hoteli ya Serena pamoja na mwanaharakati wa Uganda Agather Atuhaire. Wanaharakati kadhaa akiwamo mgombea urais wa Kenya Martha Karua walikataliwa kuingia nchini Tanzania mara baada ya kuwasili katika uwanja wa ndege na walirudishwa. Rais wa Tanzania Samia Suluhu Hassan alisema Jumatatu kuwa wanaharakati wa kigeni hawatoruhusiwa kuingilia masuala ya nchi hiyo na kuvitaka vyombo vya usalama kutoruhusu wale aliowaita watovu wa nidhamu kutoka mataifa mengine kulichafua taifa la Tanzania. Kwingineko, Waziri Mkuu wa Israeli Benjamin Netanyahu amewashutumu viongozi wa Uingereza, Ufaransa na Kanada kwa kuwapa Hamas zawadi kubwa baada ya kutoa wito wa kusitishwa kwa operesheni mbaya za kijeshi huko Gaza. Siku ya Jumatatu, Waziri Mkuu wa Uingereza Keir Starmer, Rais wa Ufaransa Emmanuel Macron na Waziri Mkuu wa Canada Mark Carney waliikosoa serikali ya Israeli kutokana na kuongezeka kwa mashambulizi ya kijeshi Gaza, wakionya kuchukua hatua kali ikiwa Netanyahu hatobadilisha mkondo wake. Katika taarifa yao ya pamoja, viongozi hao walisema iwapo Israeli haitositisha mashambulizi mapya ya kijeshi na kuondoa vikwazo vyake vya misaada ya kiutu, watachukua hatua madhubuti zaidi. Viongozi hao pia wameitaka Hamas kuachilia huru mateka inaowashikilia tangu wakati wa shambulizi la Oktoba 7 mwaka 2023. Na hatimaye, mahakama ya Umoja wa Mataifa inayoshughulikia masuala ya haki ICJ siku ya Jumatatu imeunga mkono Guinea ya Ikweta katika mzozo wa miongo kadhaa kati yake na Gabon kuhusu visiwa. Mataifa mawili ya Afrika Magharibi, Guinea ya Ikweta na Gabon, yamekuwa yakizozania kisiwa cha Mbanie chenye ukubwa wa hekta 30 na visiwa viwili vidogo vya ukanda wa chini, Cocotiers na Konga, tangu mwanzoni mwa miaka ya 1970. Visiwa hivyo ni vidogo na havikaliki, lakini viko katika eneo ambalo linaweza kuwa na mafuta na gesi nyingi. Mzozo huo ulianza mwaka wa 1900 wakati mamlaka ya kikoloni Ufaransa na Uhispania zilipotia saini mkataba huko Paris kuweka mipaka kati ya nchi hizo mbili. Lakini Gaboni imesema kuwa mkataba wa baadaye wa mwaka 1974 ulisawazisha mpaka wa visiwa hivyo kwa niaba yao. Ilisema kwamba hatimiliki ya kisheria ya visiwa hivyo ilikuwa inashikiliwa na Uhispania ambayo baadaye ilipitishwa kwa Guinea ya Ikweta baada ya kupata uhuru mnamo mwaka 1968. Tofauti na mataifa mengi yaliyofikishwa mbele ya mahakama ya ICJ mjini The Hague, ambayo hupitisha hukumu katika mizozo kati ya mataifa, Guinea na Guinea ya Ikweta zilikubaliana kuwaomba majaji watoe uamuzi katika juhudi za kutafuta suluhu la kirafiki. Mwisho wa habari za kimataifa. Mimi ni Pius Jayunga.
Asante Pius Jayunga kwa taarifa za kimataifa. Na sasa ulimwengu wa habari unaelekea katika habari za michezo na burudani, ambapo huko tunaungana naye Johannes Michael. Kunani viwanjani?
Huhali gani mtazamaji wa Ulimwengu wa Habari, karibu kwenye habari za michezo na burudani. Mimi ni Johannes Michael. Na moja kwa moja tunaanza na taarifa ambayo inahusu klabu ya Simba imewataka mashabiki wake walionunua tiketi kwa ajili ya mchezo wa fainali ya kombe la shirikisho Afrika katika mchezo wa awali ambao idhaniwe itachezwa katika uwanja wa Benjamin Mkapa, hizo tiketi wazitunze, watazitumia katika Simba Day. Akizungumza kwenye mkutano na waandishi wa habari na meneja wa habari na mawasiliano wa klabu ya Simba Ahmed Ally ametangaza utaratibu mpya wa viingilio kuelekea mchezo wao ambao utachezwa pale visiwa vya Zanzibar katika uwanja wa New Amaan Zanzibar.
Ndio maana tukawekeza nguvu kubwa kupambana mechi iwe Dar es Salaam, lakini tumeshindwa. Mechi sasa imepelekwa Amani. Baada ya mechi kupelekwa Amani, sisi kama timu kubwa tunapaswa kufanya kitu gani? Ni kufanya maandalizi kuelekea Amani. Muda tena wa kuomboleza, muda tena wa kusema pambaneni tubaki Benjamin Mkapa, muda wa kuendelea kupambana kubaki Benjamin Mkapa umeshakwisha. Muda uliobaki sasa ni muda wa maandalizi Kwenda uwanja wa Amani Zanzibar. Hiko ndicho ambacho kiko mbele yetu sisi wanasimba. Lazima tukubali huo ukweli na tuanze maandalizi. Na kwa nini tuanze maandalizi? Kwa sababu lengo letu linabaki lile lile ya kwamba tunataka ubingwa wa Afrika. Hakuna mtu atatuelewa tukikosa ubingwa wa Afrika kwa sababu eti tumecheza uwanja wa Amani na sio uwanja wa Benjamin Mkapa. Hakuna mtu atatuelewa. Nini maana yangu? Maana yangu ni kwamba tunapaswa kuanza maandalizi hivi sasa, tunapaswa kuanza mapambano hivi sasa, tunapaswa kuanza harakati za ushindi hivi sasa. Twende tukamtapishi RS Berkane goli mbili ambazo ametangulia nyumbani kwako.
Wakati huo huo, ofisa habari na mawasiliano wa TFF Malio Ndimbo na Hamed Hussein wameteuliwa na CAF kuwa maafisa habari wa mchezo wa fainali ya kombe la shirikisho Simba dhidi Simba Tanzania na RS Berkane ya Morocco utakaochezwa katika uwanja wa New Amaan Zanzibar. Na kunako taarifa nyingine ni kuhusiana na JKT Queens ni mabingwa wa ligi kuu ya wanawake Tanzania bara mwaka 2024 mwaka 2025 baada ya ushindi wa bao 5-0 dhidi ya Gates Program. JKT imetoa ubingwa huo kwa tofauti ya mabao 20 baada ya kulingana na alama na Simba Queens waliomaliza katika nafasi ya pili huku akiwa na alama 44. Ubingwa huo umekuwa ni ubingwa wa tano kwa JKT Queens na kuweka historia ya kuwa mabingwa mara nyingi kwenye ligi kuu ya wanawake Tanzania bara, huku Simba akiwa ni bingwa mara nne wa ligi kuu ya wanawake Tanzania bara. Kocha pamoja na mchezaji wa kikosi cha JKT Queens wameweza kuzungumza baada ya mchezo wao kutamatika dhidi ya Gates Program na furaha yao kutoa ubingwa wa ligi kuu ya wanawake Tanzania bara.
Cha kwanza nidhamu ya wachezaji pamoja na viongozi, technical staff wote kwa ushirikiano mkubwa ambao tumeonyesha mpaka kufikia katika hatua ya leo. Kwa hiyo niwapongeze sana wachezaji wangu toka mwanzo wa ligi mpaka kwenye hatua ya mwisho. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa hiki kikubwa alichotupatia. Naamini tuna furaha sana na tutaendelea kuwa na furaha. Kiukweli ligi ni ngumu kwa sababu kila mtu alijiandaa kuhakikisha anataka kuwa bingwa, lakini kikubwa unapokutana na timu dhaifu basi unaweza ukapata magoli mengi. Hiko ndio tulichokifanya sisi, tukawa tunatumia nafasi nyingi kwenye timu ambazo tunakutana nazo, lakini yote kwa yote leo hii tumekuja imetubeba.
Sisi kama sisi tumeweza kupambana, tumejituma, tumehamasishana, tumesikiliza mwalimu alivyotuambia, tumeweza kupata pointi tatu muhimu Jamhuri Dodoma. Sisi tuliambizana tu tujitume, mwalimu alituambia tusiwadharau, tukiwadharau tutakuja kujilaumu wenyewe, lakini sisi hatujawadharau, tumeweza kupata pointi tatu. Msimu huu ulikuwa ni msimu kwangu mzuri. Nilisema nitajituma, nitapatia timu yangu kombe na kweli ndoto zangu zimetimia, tumeweza kupata ubingwa. Mimi kama mchezaji nawaambia mashabiki wazidi kujitokeza kwa wengi, wataniona msimu unaokuja na pia tutapambana, tunaweza kupata ubingwa mwingine.
Hao ni JKT Queens na furaha yao kutoa ubingwa wa ligi kuu ya wanawake Tanzania bara. Na kunako taarifa nyingine kuhusiana na uongozi wa Hasunga Cup umetoa msimamo kuhusiana na ligi ya Viwawa Jafet Hasunga almaarufu Hasunga Cup umetangaza msimamo wa kuimarisha mahadri na kuweza kufanya michezo iwe ni ajira pamoja na fursa kwa vijana. Tuungane na mwandishi wetu kutoka Songwe John Kiango ambaye ana taarifa zaidi.
Uongozi wa ligi ya mbunge wa jimbo la Vwawa Dr. Japhet Hasunga almaarufu kama Hasunga Cup umetangaza msimamo wake wa kusimamia maadili na uchezaji wa haki katika hatua ya robo fainali ya ligi hiyo. Akizungumza na viongozi na wawakilishi wa vilabu sita vilivyofanikiwa kufuzu hatua ya robo fainali, msimamizi wa mashindano ambaye pia ni katibu wa mbunge Stefano Singogo ametoa wito kwa timu zote kuepuka vitendo vya rushwa.
Tunatoa wito kwa timu zote zilizoingia, hatutapenda timu ikatoa rushwa, na kama usimamizi wa Hasunga Cup na pia kama mheshimiwa mbunge, hatutapenda timu yoyote ikawa inatoa rushwa, kwa sababu ikitoa rushwa inaleta ni vurugu kwa timu nyingine. Kwa hivyo tunawaomba kila timu ikajiandae Kwa kucheza mchezo, sio kupenda rushwa ili apokee.
Singogo pia ametaja vilabu sita vilivyofuzu hatua ya robo fainali na kutaja zawadi nono zilizotengwa kwa washindi.
Timu zilizoingia ni Kona FC kutoka Ihanda, Ng'omba kutoka Iyula, Lokana kutoka Hasanga, Bajaji kutoka Ihanda, Express kutoka Idiwiri, Bararuka kutoka Hasanga. Mshindi wa kwanza atapata zawadi ya shilingi 400,000 na mshindi wa pili atapata zawadi shilingi 200,000 na mshindi wa tatu atapata zawadi ya shilingi 150,000.
Kwa upande wao, baadhi ya viongozi wa vilabu walioshiriki kikao hicho wamepongeza maandalizi ya mashindano hayo huku wakiahidi kushiriki kwa nidhamu na ushindani wa kweli bila kutegemea rushwa.
Rushwa zipo, lakini mimi kama mimi napokuja na timu yangu, nakuja na timu kucheza uwanjani, sio kucheza na refa. Kwa hiyo kuna makosa yapo uwanjani, rushwa zipo, ila mimi napokuja dakika 90 ndo zitakazoamua.
Vitendo vya rushwa sio vizuri sana kwa timu kwamba kutoa rushwa ili apate matokeo. Kikubwa ni kila timu zipambane tu kwa nguvu zake zipate matokeo basi.
Mi upande wa rushwa huwa kweli zinatokea, lakini sisi kikubwa tukija uwanjani ni kuangalia tu dakika 90 zinasemaje basi. Hatudili na refa, tunadili kwanza na mchezo wetu kwamba tunataka tucheze mpira, tuchukue tu pointi 3.
Hiyo mimi ninachopenda kushukuru na mshukuru Mheshimiwa Hasunga kutuletea burudani kama hizi, sababu vijana wengi tunakuwa hatuna hata sehemu ya kuenda kupoteza muda. Kwa hiyo tunashukuru Mheshimiwa Hasunga aendelee tu kutusapoti vijana, pia anaepusha hata mambo ya wizi. Ndio.
Mashindano ya Hasunga Cup yanatarajiwa kuanza rasmi tarehe 20 mwezi wa 5 mwaka 2025 huku fainali ikipangwa kuchezwa tarehe 10 mwezi wa 6 mwaka 2025 na michezo yote hiyo imepangwa kuchezwa katika uwanja wa CCM Vwawa wilayani Mbozi. Kutoka Vwawa mkoani Songwe, mimi ni John Kiango.
Na kunako habari za michezo na burudani kimataifa, tunaanza na timu ya Pyramid itaanza safari siku ya kesho kuelekea Afrika Kusini kwenye mchezo wa fainali ya kwanza dhidi ya Mamelodi Sundowns. Mchezo huo wa fainali mkondo wa kwanza utachezwa Mei 24 katika dimba la Lotus Valley, Afrika ya Kusini. Pyramid wanakwenda kukutana na miamba ambayo iliwatoa wenzao National Al Ahly ya nchini Misri. Na kunako taarifa nyingine kuhusiana na tajiri wa Manchester United Sir Jim Ratcliffe amesema yuko tayari kumuunga mkono kocha Ruben Amorim katika kuijenga Manchester United, ila ana wasiwasi kama ataendelea kusalia klabuni hapo. Na kunako taarifa za michezo na burudani, tunaenda moja kwa moja kwenye burudani ambapo naibu waziri wa habari, utamaduni, sanaa na michezo Mheshimiwa Hamis Mwinjuma amesema serikali kupitia Baraza la Sanaa la Taifa kwa sasa linaimarisha mikataba ya wasanii na linaweka mambo sawa ili kusitokane na mgongano kati ya msanii pamoja na mwekezaji.
Nakushukuru Mheshimiwa Spika. Masuala ya migogoro kwenye mikataba ya kibiashara yanaendelea kushughulikiwa kwa namna ambavyo inastahili. Sisi kama serikali kupitia Baraza la Sanaa la Taifa na Baraza la Michezo hali kadhalika tumekuwa tukijaribu kushauri na kukaa na pande zote mbili kunapokuwa na matatizo yote ya kimikataba. Lakini kubwa ambalo tunalifanya sasa hivi ni kuwaelimisha wasanii na wanamichezo kuhusiana na aina ya mikataba wanayoingia ili kuhakikisha tunapunguza ama kuondoa kabisa migogoro ambayo imekuwa ikitokea ambayo ilikuwa inaweza kuepukika.
Na huo ndio mwisho wa habari za michezo na burudani. Kwako Mariengo Mgeta.
Naam, tamati ya habari za michezo na burudani zinahitimishwa hivyo na Johannes Michael. Na sasa katika ulimwengu habari tupate utabiri wa hali ya hewa kuweza kujua hali ya hewa katika saa 24 zijazo kutoka mamlaka ya hali ya hewa nchini Tanzania TMA.
Uhali gani mpenzi mtazamaji, na karibu tena katika utabiri wa hewa wa saa 24 zijazo kuanzia saa 3 usiku. Jina langu ni Ramadhani Omari kutoka Mamlaka ya Hewa Tanzania. Na kwa kwanza tuangalie vipimo upepo ambapo inaonyesha upepo unatarajiwa kuvuma kwa kasi ya kilomita 30 kwa saa, hususan katika maeneo ya ukanda wetu wa pwani ya bahari ya Hindi. Hali ya bahari inatarajiwa kuwa na mawimbi makubwa kiasi. Kwa maeneo ya ziwa Victoria pamoja na ziwa Tanganyika, upepo unatarajiwa kuvuma kwa kasi ya kilomita 20 kwa saa. Ilhali katika maeneo ya ziwa Nyasa, upepo unatarajiwa kuvuma kwa kasi ya kilomita 10 kwa saa. Hali ya ziwa inatarajiwa kuwa na mawimbi madogo. Na kwa usiku wa leo, matarajio ni kwamba maeneo yanayozunguka ziwa Victoria pamoja na mkoa wa Kigoma yanatarajiwa kuwa na hali ya mawingu kiasi, mvua na ngurumo za radi katika maeneo machache. Kwa maeneo ya pwani yetu ya kaskazini, pwani ya kusini pamoja na mkoa wa Morogoro kunatarajiwa kuwa na hali ya mawingu kiasi, mvua katika maeneo machache. Na maeneo nyanda ya juu kaskazini mashariki yanatarajiwa kuwa na hali ya mawingu kiasi, mvua nyepesi katika maeneo machache. Na maeneo mengine nchi yaliyosalia yanatarajiwa kuwa na hali ya mawingu kiasi na makavu kwa ujumla. Na kwa siku ya kesho, maeneo yanayozunguka ziwa Victoria, mkoa wa Kigoma, mkoa wa Tanga pamoja na visiwa vya Unguja na Pemba kunatarajiwa kuwa na hali ya mawingu kiasi, mvua na ngurumo za radi katika maeneo machache na vipindi vya jua. Kwa maeneo nyanda ya juu kaskazini mashariki, mkoa wa Morogoro, Dar es Salaam, Pwani, Lindi pamoja na Mtwara kunatarajiwa kuwa na hali ya mawingu kiasi, mvua katika maeneo machache na vipindi vya jua. Na maeneo mengine nchi yaliyosalia yanatarajiwa kuwa na hali ya mawingu kiasi na vipindi vya jua. Na sasa tupate utabiri wa siku nne zijazo kwa baadhi ya maeneo hapa nchini. Kwa mkoa wa Dar es Salaam tunatarajia mvua katika maeneo machache hususan siku ya kesho kutwa. Kwa mkoa wa Dodoma tunatarajia hali ya mawingu kiasi pamoja na vipindi vya jua. Kwa mkoa wa Mwanza tunatarajia mvua na ngurumo za radi katika maeneo machache hususan siku ya kesho kutwa. Mkoa wa Kilimanjaro tunatarajia hali ya mawingu kiasi pamoja na vipindi vya jua. Mkoa wa Mbeya pia tunatarajia hali ya mawingu kiasi na vipindi vya jua. Na mkoa wa Morogoro tunatarajia mvua katika maeneo machache hususan siku ya kesho kutwa. Na mkoa wa Arusha tunatarajia hali ya mawingu kiasi pamoja na vipindi vya jua. Na mpaka kufikia hapo, kutoka mamlaka ya hewa tuna ziada. Asante kwa kuwa nami na nikuage kwa heri.
Naam, utabiri wa hali ya hewa kutoka mamlaka ya hali ya hewa nchini Tanzania TMA ndio tukamilishia ulimwengu wa habari. Unayo nafasi nzuri ya kushiriki nasi kupitia mitandao yetu ya kijamii kwa kupitia Instagram, Facebook na X kuandika Sky International TV. Kwa niaba ya wote waliohusika katika uandaaji wa ulimwengu wa habari, mimi naitwa Maliango Mugeta. Endelea kutazama Sky TV.